Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni bwana, tuko na Chibu D Chibu D.
Simba.
Kumbe jana bwana, baada ya kuposti ile picha, aliposti picha mbili eh?
Yeah.
Aliposti picha ya kwanza ilikuwa inamuonesha yeye akizungumza na Tiffah. Akaposti tena picha nyingine ikimuonesha yeye akizungumza na NJ, na zote alikuwa anazungumza kwa njia ya video call, au sio?
Yeah, sure.
Yeah, alikuwa akizungumza na watoto wake. Sasa watu wakasema kwamba Diamond ni kwa nini kila siku anazungumza nao hao watoto wawili,
Wale wengine wako wapi?
watu wengine nakuaje? Watu wakasema sawa, tuseme Tiffah anamwakilisha Nillan. Je, Dylan inakuwaje?
Inakuwaje? Kwamba huyu mbongo mbongo kwamba yeye ndo hana nafasi ya kuongea naye, na kama ni kuja labda tutasema kwamba si alikuja kumsalimia babake na wote washakuja. Kwa nini wengine wanaendelea wamekuja lakini bado wanaendelea kupostiwa? Kwa hiyo walikuwa watu wakawa wanapata wasiwasi, kwa nini Diamond anafanya hivi? Lakini Diamond maana yake watoto tukasema kwamba huenda hawa watoto ndo anawapenda sana.
Ya, anawaelewa.
Kwa hiyo anawaelewa sana hawa wawili, lakini watu bado wasema inaonekana kuna kitu ambacho kinaendelea hapo katikati, kwa sababu watoto wawili wengine Nillan na Dylan ndio watu ambao kidogo wana mashaka nao kwamba wanaweza sio watoto wa Diamond, lakini wote ni wa Simba.
Kweli.
Lakini watu wa mtandaoni wanapenda kuzusha maneno kwamba wale watoto sio wa mshikaji.
Unaona sasa Diamond bwana ameamua kuwajibu bwana wale ambao walisema kwamba yeye anaongea tu na Tiffah na Tiffah pamoja na NJ, lakini Dylan design kama katengwa.
Kama vile kamwache hivi pembeni.
Yeah. Ya, ko anayaonaga hayo sana, na ndio maana hata katika wimbo wake siku ile anaimba pale, yeah, akatunga tunga pale ka freestyle fulani hivi kwamba
Kwamba mimi na mtoto wa Mbeto hatujafanana.
wanadai watu hatujafanana, kwa watu wanadai sio mtoto wangu.
Si mtoto wake.
Sasa ameweza kumposti hapa Dylan picha mbili. Ameposti hapa picha za Dylan mbili, alafu nakuja kusema kwamba dunia ina mafuriko, kwamba dunia ni mafuriko, mvua kote.
Mstari hiyo sasa hivi.
Dunia ni mafuriko,
Mafuriko. Mvua kote.
mvua kote. Wanadamu mioyo yao ni matope, ukitukana kwamba ukitukanwa mwiko usiogope, jikaze mwana wa Dangote.
Mstari fulani hivi konki.
Anasema hizo ni mistari ambazo ziko kwenye wimbo ambao unaitwa Karibu, ambao amefanya Mbosso, amemshirikisha Diamond, yani Diamond kashirikishwa kutoka kwenye albamu ya Mbosso ambayo inaitwa Definition of Love.
Kutoka kwenye albamu ya Mbosso.
Ni track namba 6.
Namba 6.
Album bado anasema kwamba kwamba ni 100% done, au sio?
Albamu kwa sababu haijatoka, lakini alisema kwamba imeshakamilika. Hata yeye mwenyewe jana Mbosso alikuwa anafanya promotion na promote, sio kwamba albamu imeshakamilika, na yani imeshakamilika maana yake muda wote nawafikia wewe mwananchi.
Tufafanue kitu ambacho amekiandika hapa na ujumbe wa Diamond pamoja na picha vina uhusiano gani kwa Dylan?
Ujumbe wa Diamond na kwa Dylan.
Kwamba dunia ni mafuriko, mvua kote, wanadamu mioyo ya matope, ukitukanwa mwiko usiogope, jikaze mwana wa Dangote.
Huenda anaweza kaa hizo mstari amemtungia mtoto wake, kwa sababu mtoto wake pia ni miongoni mwa watu pia ambao wanapitia mambo kama haya. Kusema mtoto sio nani, mtoto sio Diamond.
Hii mistari amejitungia mwenyewe.
Okay? Kwamba sio kwamba na yani
Asi mwana wa Dangote, yani kwamba yani yeye anatukana tukana sana na nini na nini, lakini pia hizo mistari pia
Kwa hiyo inabidi zinaweza kuwa zinamhusu pia na mtoto wake, kwa sababu pia yeye pia anawaga japokuwa hajakuwa kujitambua kwamba mimi natukanwa, ila watu ambao wanasema mtoto sio Diamond huyu hajafanana, si unajua zile.
zinaweza kama muhusu pia mtoto wake.
Kwa hiyo kwamba jikaze mwana mtu yoyote sasa, inawezekana ni mtu yoyote kwamba unapotukanwa unabidi tu jikaze. Duniani hawa watu wapo wana mioyo ya tope.
Hasa kwamba dunia ni mafuriko, mvua kote, wanadamu mioyo ya matope, ukitukanwa mwiko usiogope. Kwa hiyo endelea kuchapa mwendo. Kwa hapo manake hapo anamwambia pia na Hamisa.
Jikaze mwana wa Dangote. Kwamba pia naye Hamisa naye kama Hamisa pia anaunganishwa mle mle kwamba si ni nini, utuambie babake sio Diamond.
Manake akitukana mtoto manake sina Hamisa moja kwa moja. Haje baba.
Kwa hiyo Mondi mtoto wake anamkubali. Japokuwa watu wengine wametafasiri vibaya kwamba Mondi ametumia hiyo albamu yani anamposti mtoto kupromote muziki wao. Unajua, yani watu watu wakwambia hivi, kwa hiyo maana yake unatumia mtoto kupromote muziki wenu, nyinyi hamna, mnatumia kiki si nini, kama vitu kama watu wanalalamika sana.
Wameanza kusema hivyo tena. Asema natumia mtoto kama kiki.
Nikasema lakini yule mtoto wake asipomposti kelele.
Jamani, yani mtoto wake hapa na haki ya kumfanyia chochote.
Yeah, chochote afu yani kwamba unajua watu wanakwambia asipomposti Wao ndo wanaolalamika kwamba Diamond amposti mtoto, Diamond anamtenga mtoto. Akimposti, alimposti juzi akamwandika, aliandika nini ile juzi kipindi ameenda nini? Alisema kwamba Dylan ipo nani? Nani alimuita King ndani ya White House.
Yeah, King.
Umeona? Kwa sababu tena ameandika kwa caption zinatofautiana, hawezi kuwa anaandika caption moja kila siku. Kwa hiyo akaandika mstari kama hiyo, amemposti mtoto wake. Lakini bado wanasema kwamba unatumia mtoto kwa ajili ya kiki, sio vizuri, si nini nini. Jamani, walimwengu ni kazi sana kuwafurahisha.
Sema kitu kimoja ambacho wanatakiwa wabadilike. Wao wanapost watoto wote.
Kwamba wote wote kwa pamoja. Mara moja moja sio mbaya. Kwa mfano juzi jana amewaposti wote watatu. Kwa hiyo leo tukashangaa na mposti mtoto wake Nillan tena. Kwa Yani juzi, yani jana kaonekana anaongea na wale wawili.
Lini kaposti watatu?
Akaposti kwamba alikuwa anaongea video call Insta story. Jana tena akamposti na huyu hapa na akaja akapostiwa.
Okay.
Kwa maana yake NJ jana ameonekana, Tiffah ameonekana na huyu hapa kaonekana. Kwa fresh na yule mwingine tutamuona anapostiwa muda sio mrefu. Wote ni watoto wa Mondi. Inabidi tukubali.
Sasa baada ya kumpost hivyo naona comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba asante kwa sababu kwamba da ila nyie maisha ni magumu. Mimi na degree yangu lakini nafundisha watu kunyanduana. Kungwi.
Kungwi. Analalamika.
Huyu ni kungwi huyo. Yeye anasema ana degree yake
lakini bado anafundisha watu kunyanduana.
Anajiita kungwi. Ni kungwi wa Kimakonde.
Kwa ana bachelor yake kichwani pale ya degree, lakini bado anafundisha watu kunyanduana. Ndio tufanye maisha ndio hivyo. Sometimes tunaishi nje ya malengo tujiwekea.
Huyu hapa anasema kwamba watoto wote wa Mondi huyu ndo handsome bwana.
Kwamba mtoto kafanana na mamake, huyu mtoto hatari sana. Mtoto kafuata rangi ya mama nini, kafanana na mamake sana.
Amefuata kwa mama kule.
Amefuata kwa mama. Kwa hiyo kuta katoto kanakuwa
Ukuta hata sura ya Dylan hata inafanana na kakake Hamisa.
Ila tunaona kafanana na mamake kabisa huyu mtoto huyu.
Mamake gani?
Hamisa mwenyewe. Mtoto anafanana na mamake.
Unaweza kukuta hata ambao anasema kwamba afanane na Mondi.
Okay. Anafanana na wajomba.
Akafanana na wajomba.
Okay, sawa.
Sio lazima afanane na baba.
Kabisa. Kweli.
Si aga ipo inatokea
sana mara nyingi sana kufanana, unafanana mjomba wake, unafanana na yake, inatokea sana kawaida.
Sasa watu mbona wanasema eti asipofanana naye tu maana yake sio wake.
Sio watu, maneno ya watu.
DNA za macho.
Watu wanaweza kupimia DNA, wanaangalia mtoto afanani, wanaangalia miguu mara nini, wanasema mtoto sio wake.
Huyu hapa anasema kwamba ni kweli kabisa huyu mtoto ndo handsome kuliko watoto wote wa Mondi. Ndio ujue kabisa sio wake.
Watu wana mambo.
Ndo handsome kuliko watoto wote wa Mondi. Ya, ndo ujue kwamba
Ni kweli sio wake. Watu wana mambo.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.